Na Farah Maalim mwenye amenunua uraia hapa Kenya anaelect Natembeya. Farah Maalim stupid. Stupid Farah Maalim. Na ukumbuke kuna siku ulitukana wa Kenya na hakuna mahali ulipelekwa na DCI kwa sababu wewe unajiona uko na deep state. Mimi Nuru Okanga naambia Farah Maalim, you are very stupid in this country. Ati unasema Natembeya ahamishwe kwa hii nchi, na Natembeya ni mzaliwa wa hapa Kenya. Mtu kama Farah Maalim anakaa sura kama nyani, sura mbaya, unasema Natembeya ahamishwe Kenya. Farah Maalim, who is Farah Maalim? Farah Maalim ni nani? Farah Maalim ni nani hii Kenya? George Natembeya ni Mkenya. George Natembeya anaongea mambo ya Western Region. Venye nyinyi watu wa Eldoret wanaheshimu Ruto, pia sisi Waluhya tumeapa lazima George Natembeya kwa hamu na gamu aheshimiwe. Na kama huwezi heshimu George Natembeya, my friend, kingpin wa Western, nikikutana na Farah Maalim, walai yo na nyonga. Farah Maalim unaweza nipiga kando na bodyguard? Unaweza nipiga mimi Farah Maalim? Wewe ukijiangalia ujipime na ukuje uangalie Nuru Okanga hapa, yeah? Na niutoe ngumi yangu hivi nimekausha mkono, unaweza nipiga Farah Maalim? Unaona mkono venye inakaa? Wallahi nikipata Farah Maalim naweza tafuna kama mchele. Unasema Natembeya ahame Kenya, aende wapi? Mimi nataka niambie Farah Maalim, stop nonsense. Respect George Natembeya. Sisi kama Waluhya tunatambua Natembeya kama kingpin wetu. Mambo ya Mudavadi na Wetangula tumesahau kitambo. Tumechukua mchanga tukachimba kaburi tukaweka tukazika. Hao watu hawana say Western. Saa yule mtu anajulikana Western kwa saa hii. Nataka niwapee lineup ya Western. George Natembeya, PK Salasya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Nuru Okanga, Dennis Wanjala. Hiyo ni squad ya watu sita. Tumeshika block. Dennis Wanjala anashika midfield. Yaani anacheza tu, ana supply mipira. Nuru Okanga ako defense. Hakuna kupita. Mtapita wapi nyinyi? Ruto, Farah Maalim, Oscar Sudi, mtapita wapi? Hata kama Sudi alinipea 700, mtapita wapi? Nikiinuka hivi nipate Oscar Sudi kwa defense na ua. Piga tafarao anguka huko. Mimi sitambui 700 ile ulinipea. Sitambui. Na nyonga naokoa Kenya. Hiyo mimi sitambui. Hiyo mimi hiyo. Bwana mpira ibaki, mpira iende we ubaki. Defense namba ngapi? Mimi nawaambia ukweli wa mambo. Na mimi nataka niambie Farah Maalim pia niambie huyu mbunge wa Suna East Junet Mohamed, wachana na George Natembeya, ongea mambo ya kwenu Ethiopia, Somalia, Sudanese, wachana na mambo ya Western. Haujui venye Western tumeng'ang'ana. Western tuko na ufukara. Hata hapa Nairobi Waluhya hawajielewi. Ploti zao zimefika third floor, fourth floor mwisho. Third floor, fourth floor. Wakikundi hao wamejenga, ona ile ni ya Mkikuyu. Imeenda mpaka 6. Mluhya akiweka third floor ako sawa. Hawana pesa, tumeng'ang'ana. Naambia nyinyi viongozi, mheshimu Waluhya. Mheshimu Waluhya, mheshimu Waluhya. Saa hii ni Western Region nimewapea line na hatubanduki. Nimeona watu wengine wananipigia simu, wananitishia atuachana sijui na yule mtu alipata sima na max ya mwanamke yule ambaye amesimamia upande wa afya, anaitwa nani yule Yule Duale alipata C plain marks ya mwanamke. Duale hata mtihani ya standard 8 mimi nilimshinda. Duale alipata 88, mimi nilipata 277. Nani alishinda mwingine? Sasa Duale anaweza pigana na mimi, mtu Msomali. Ati juzi Msomali ananipigia, ananiambia hata hajui kuongea Kiswahili, ati wachana na Duale. Huyu si Duale. Duale ananishindia pesa, lakini hana akili kama yangu. Duale primary alipata 88 max, 844, 88. Mtihani ya form 4 akapata C play, sijui niseme C, sijui ni A minor ama ni Z minor, I don't care. D minor. Duale ni mtu alipata D minor, na daktari ndio daktari I prove inafaa upate A, inakuwaga A plain. Hey, daktari lazima ukuwe na A plain. Daktari ni mtu amepita for class 8 amepata 400 and above. Form 4 ameenda amepita. Sasa wanachukua Duale, mtu alipata amepata A plain, D plain, D, mtu wa D plain, D. Narudia, mtu wa D plain ndiye amesimamia madaktari. Kwani nyinyi madaktari si mgome? Mnaruhusu mtu wa D plain awasimamie D plain? Hata mimi Nuru Okanga 2028 siwezi pata D plain, siwezi. 2028 kamera zote zitakuwa kwa Nuru Okanga. Umepata nini? Venye mtihani ya standard 8 kamera zote zilikuwa kwangu. Na waashua 2028 ni A plus. I'm wise man. A plus. I'm form 2 right now. Let me tell you the truth. I'm form 2. Na 2028 ni A and above. Hakuna mambo ya D na hakuna mambo ya C na hakuna mambo ya Z. Mimi sio mjinga kama wakina Duale ati wa Somalia. Yaani wa Somalia pia wanatishia mimi. Yaani mimi niko Kenya, wa Somalia wamekuja hapa Kenya. Ati wa Somalia wananitishia Oria. Ati kwa sababu ya Duale, wakina Oria Somalia. Mnatisha Mkenya asili mwenye amezaliwa, damu yangu, mama yangu amepata mimba akiwa kwa shamba ya Kenya. Amebeba miezi 9 akiwa kwa shamba ya Kenya. Sperms zake zimemwagika Kenya, damu yake Kenya, mimi Kenya, kliniki Kenya, hospitali Kenya, takataka zingine kutoka kule Garissa. Nyinyi mnajua mimi ni nani? Nyinyi watu wa Somalia mnajua Nuru Okanga ni kusema nini? Ama mnaongea tu? Mimi ni mwanaume. Kenya sasa kumelipuka. Ukiangalia Orengo ako saidi hii, Sifuna saidi hii, Babu Owino saidi hii. Sasa nyinyi nawauliza, hata kama kuna huyu seneta mfupi kama mafi kwa choo, Cherargei, Cherargei wewe mfupi kama mafi kwa choo, unasema ati Ruto hakuna president anaweza enda miaka 5. Sasa wewe mtu mfupi kama mafi kwa choo, wewe utapigia Ruto peke yako na apite? Mount Kenya hakuna kura, Ukambani hakuna kura, Western hakuna kura. Wao watu mandugu zetu wa Nyanza ndio wameangusha Raila Odinga several time. Kama Raila Odinga hatakuwa kwa ballot, hawatapiga kura. Hapa ndio Ruto amefocus hapa Nyanza, Kisii pia hakuna kura. Sasa wewe Ruto utapita, wewe utapata kura kaunti moja Rift Valley ukuwe president. Unajua katiba inasema lazima upate kura kwa hizi kaunti zote. Senator Cherargei, ati unasema ati Orengo na Edwin Sifuna na Anyang' Nyong'o waheshimu rais. Wewe ni kumbavu sana. Nyinyi watu wa serikali mnataka mtusi watu wa upinzani, na watu wa upinzani wakijibu mnatuma Subaru. Tumeni Subaru kesho. Senator mwenye hana akili Cherargei, kumbavu wewe. Na wewe senator, ile siku ndakupata kwa wewe, nikupate tu mahali nikutane na wewe hivi, walai utakuwa kama unga, nitakusiaga na meno, sikudanganyi. Na venye Wakenya wanahangaika saa hii, na wewe unakuja kwa media kusema ati Ruto 10 bila break.
Walai wewe, hii na hiyo ufupi yako itakupiga ngoto 250 kwa kichwa yako, ndo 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 250, kichwa yako iruke kama venye Chebukati, ukuwe na kansa ya akili. Wewe ni pumbavu ati kwa sababu mko na deep state. Mimi Nuru Okanga niko na deep state ya wananchi, asiogopi. Na leo hii hata mkinishika, si Waititu wako ndani na Waititu. Kumbe nimejifunza, ukiwa upinzani utashikwa. Waititu wako ndani na Waititu ni bilionea na ako ndani. Mimi hata nikiwekwa ndani sina wasiwasi, kwa sababu najua Waititu wako ndani. Nitakaa na Waititu. Nitakaa na Waititu kule ndani, tutasaidiana kifungo. So mimi sina wasiwasi, na pia wafungwa wanapiga kura, nitaenda na ID yangu. Mimi mtu asiwadanganya ati natishika. Mimi hata nikiwa huko ndani nitapiga Ruto must go home. Siwezi piga against ati kwa sababu niko ndani niseme Ruto tano tena, siwezi. Hata watu mkuje muweka hapa bunduki, mniambie amua mambo ni mangapi? Ruto 10 tena, Ruto 10 fresh, 10 bila break, ama Ruto must go. Nasema Ruto must go. Hata Mungu mwenyewe anajua mimi si mtu wa kuchanganyikiwa.